Chausiku, sasa usijali. Siku hizi ukitoka shule nitakuwa na kupitia na gari, kisha na kuleta hapa na kununulia vichokoleti chokoleti, vibiskuti, utakunywa na juisi hapa mchanganyiko wa fruit na passion, kisha utakula na vichipsi, halafu ndio utarudi nyumbani. Nadhani tumeelewana.
Lakini mi naogopa ba mdogo. Ba mdogo akijua litakuwa ni jambo la hatari. Mi naogopa. Naomba ba mdogo tuache kufanya hili. Halafu mi bado nasoma. Si unajua hilo ba mdogo?
Chausiku, hebu acha kuwa mjinga, kuwa na akili za kitoto. Ina maana huyo mama yako mdogo wewe ndio utamwambia? Utamwambia kama mimi nakuletaga hapa kukununulia vichokoleti chocolate? Utakuwa mpumbavu, utakosa vitu vizuri. Au utaki kula chipsi na mayai na kipaja cha kuku?
Amna ba mdogo. Chipsi nataka. Alafu mwambie asiniwekee pilipili. Kama za jana aliweka pilipili ilikuwa kali, hata sijafurahia. Alafu chipsi za hapa tamu kweli. Chipsi nataka ba mdogo, ila ndo naogopa.
Wala hutakiwi kuogopa jambo lolote. Kimsingi hapa nimekuwekea oda ya kula chipsi ndani ya mwaka mzima. Yaani utajilia chips na mayai hapa hadi hayo mashavu yanyenepeane mara mbili. Lakini kimsingi lazima uendelee kunisikiliza ombi langu. Ndiyo Chausiku. Leo nataka twende sehemu fulani tukakae sisi wawili, ili nikuambie vitu ambavyo havipaswi kusema mbele ya watu wengi.
Kiukweli nina mashaka sana. Hii sio kawaida. Mwanangu Chausiku atakuwa wapi hadi muda huu? Na ikiwa siku zote akitoka tu shule anawahi kurudi nyumbani. Tazama, ni saa 10 sasa. Yamepita masaa 2 hajafika. Na wasiwasi Chau, isije kuwa binti yangu amepata matatizo. Twende hata kituo cha polisi tukaripoti. Dasbeda, hata mimi nina wasiwasi na mashaka, lakini sasa hatuna namna, acha tuendelee kusubiri. Hatutakiwi kujipa mawazo hivyo. Baada ya masaa kama 2, itakapofika saa 12 ya jioni, tutaanza harakati nyingine za kumtafuta, lakini tuendelee kuwa wavumilivu dada yangu. Ukweli ni kwamba huo uvumilivu ndo unanishinda. Kiukweli moyo wangu unadunda na nahisi kuna tatizo. Chaunabe, tafadhali naomba tukaripoti kwenye vyombo vya dola, tusije tukaonekana wazembe kwa kutokutoa taarifa. Sawa basi, ngoja nimjulishe mume wangu ili naye aelewe haya yanayoendelea, asije katulaumu kwa kuona hatujamshirikisha. Ngoja tu nimpigie simu sasa hivi.
Chausiku, mbona waonekana kama unashangaa mambo? Acha kuogopa. Nimekuleta sehemu hii yenye utulivu kabisa. Hapa ni apartment. Kuna free wifi, free games. Utacheza yale magemu unayopendaga kuyacheza, muda wote utafurahia. Ndiyo maana nimekuleta hapa, wala usijali.
Ba mdogo, hapana, nataka kwenda nyumbani. Hapa mbona pameonekana ni kama nyumba ya wageni, wanasema guest house. Sasa mimi na wewe tumefuata nini hapa? Na wakati uliniambia nikimaliza kula chipsi tutaenda nyumbani. Alafu mbona mimi mwanao, kwani unavua nguo mbele yangu?
Hebu acha upumbavu wako wewe Chausiku. Ina maana wewe ulioni hili joto la Dar es Salaam?
Nimetoa mkoti ule nibaki walau na kisinglendi nipate hewa. Hata wewe unatakiwa kutoa hilo shati. Yeah.
Ba mdogo, basi mimi sitaki tena kucheza hizo game. Umeniambia tunaingia kwenye nyumba ya game, nikajua kweli nakuja kucheza Maltapuza. Kaniambia nakuja kucheza game zangu ninazozipenda, game za Ringo Kids. Kumbe umeleta huku, alafu unaonekana huna nia nzuri. Mimi sitaki ba mdogo, kama bado una mipango yako ya ajabu, nakwambia wakati huu nitaenda hata polisi.
Kishondu mbinuko, umbavu zako we mtoto. Akurukua. Mchele wangu umekula, mtama wangu umekula. Nipe kidogo nichangamshe damu. Acha kuongea ujinga wako Chausiku. Hivi wewe unadhani leo utaondoka hapa hivi hivi? Yaani kabisa mimi mtu mzima na akili zangu eti nikuache pale uende? Nitakuwa ni bwege mtozeni. Leo ndio ile unaijua inaitwa utatoa, ndio leo hiyo. Nani na huyo apiga piga simu kutaka kusumbuana kwenye starehe muda huu? Mijitu mingine haina vocha au ina vocha zisizo na kasi. Tafsiri yake ndio hii. Muda gani huu wa kupiga simu? Watu tupo kwenye matukio ya kiserikali.
Chao, mi naona tungeelekea tu polisi. Sasa shemeji yenyewe apokei, utaendelea kumpigia hadi saa ngapi? Tuwe na uvumilivu kidogo dada. Yaani nenda asbeda, mbona sasa unakuwa kama umepagawa? Tuliza wenge, huyu atapokea tu, ananijuaga simu zangu tatu. Asipopokea akirudigi hapa mchanange wake sio mdogo. Unadhani mi mtu wa kumchukulia chukulia poa? Ngoja anapokea hapa, atapokea. Usijali dadangu, calm down baby, calm down, calm down, calm down dadangu, na kuimbia na wimbo poe.
Halo mke wangu. Aisee, nipo kwenye heka heka hapa kazini. Ndio maana simu yako ilikuwa unaona siipokei. Kuna tatizo gani mama Chanja? Nyonga mkaliaini wangu.
Kwa hiyo ukiwa kazini kwako ndo upokee simu, ndo manake? Ilikuwa mara ya pili nakwambia, hii mara ya mwisho usingepokea, unajua mwenyewe. Mara zangu tatu sihangaiki hangaiki kumeza vidole kulipigia pigia jitu lisokuwa na fadhila. Aya, urudi nyumbani kuna matatizo. Hadi muda unaongea na wewe, Chausiku hajarudi shuleni na sasa inaenda saa 11 jioni. Ninavyokuambia tumechanganyikiwa.
Chausiku amepotea nyumbani mke wangu. Ah, aisee, hilo jambo litakuwa la mshtuko. Sasa mimi ndio natoka hapa ofisini, nilikuwa na saini karatasi za kuruhusu makontena fulani hivi yaweze kutoka. Haraka iwezekanavyo nafika hapo nyumbani tujue tunaenda kumtafutia wapi jamani. Mwanangu Chausiku anapoteaje poteaje hivyo kama sindano.
Wewe mwanaume, kunya ngisi zako, una akili sawa sawa. Mimi nina matatizo, unaongelea habari za makontena. Mwanangu haonekani. Hebu rudi haraka tukamtafute. Umenielewa? Nakata simu nikitema mate asikauke, ushafika hapa.
Mbona kama wamentimua nywele za sirini? Yaani wamechanganyikiwa kweli, hawajakuona. Wananipigia simu wanasema umepotea. Sasa nakwambia we Chausiku, ukileta huo mdomo mdomo wako huo, nakwambia nitakufanyia mambo ya ajabu hujawahi kufanyiwa. Leo nakuacha tunarudi nyumbani, ila ufunge domo lako.
Ba mdogo ndevu, asante, asante sana kwa kuniacha huru. Basi tuondoke. Mimi nakuahidi ba mdogo, sintamwambia kitu chochote mama mdogo wala mama, siwaambii kitu. Tuondoke tu mahali hapa.
Asante Yesu.
Yaani mimi nishaingia hasara zangu, halafu eti unashukuru shukuru baada ya kutoka kwenye tundu la sindano. Pumbavu, naweza kughairisha maamuzi. Nafikiria mara mbili mbili hapa. Hivi hata dakika 5 hazinitoshi kupiga kile cha mkwezi.
Hawa nao kwa kuwa wanaona napatikana ndo wameona wankerekere. Taweka kindege, ntatia kindege eropleni kile. Ukipiga sipatikani nyoko zao. Hebu acha kunitolea mimacho yako na wewe. Hii gemu haijaisha hii. Leo tunarudi nyumbani maana simu zishakuwa nyingi. Mambo ya teknolojia isije ukawa unapigwa video call bila kujijua. Umekaa hapo unajimwaga baba mtu mzima na kisinglendi, kumbe watu wanakuona live. Haya tuondoke. Ila kaa ukijua. Narudia tena, unyamazishe hiko kisemeo chako, maana hii habari nikiisikia kwanza nitakukana, halafu nitawafukuza we na mama yako. Lakini kabla ya kukufukuza ujue nitafanya vipi? Nitakuteka wewe, nitakupeleka mahali fulani, utateswa na mijitu isiyojulikana hadi akili kukae sawa.